Kwa ujumla kwa miradi hii yote ambayo tumetembelea ni shilingi bilioni 2,471,975,521. Mradi unaosanifiwa kuhudumia wakazi wapatao 8700 katika vijiji ya Mkongo Gulioni na Nahimba. Wastani mradi wa Mkongo Gulioni na Nahimba umekamilika. Gharama za mradi bilioni 2,069,975,521. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 402 na fedha iliyotumika hadi sasa ni milioni 315,483,914. Kazi zilizopangwa kufanyika: ujenzi wa chanzo cha kukusanyia maji umefikia 90%, ujenzi wa tenki umefikia 80% kama unavyoliona hapo mbele. Uchimbaji wa mtaro kwa ajili ya mtandao wa mabomba ya usambazaji umefikia 80%. Ununuzi wa mabomba ya usambazaji umekamilika. Hatua ya utekelezaji hadi sasa kwa mradi huo wa Masugulu ni 85%.
Mradi wa maji Masugulu ulianza rasmi kutekelezwa tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Tunatarajia mradi huu utakamilika tarehe 30 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2022.
Hali ya maji kipindi cha kwanza tulikuwa tunapata shida sana, mtoni nakuta machula yaliyokufa, nachota tu hivi hivi, tunafika kunywa, watoto wanahalishana na sisi wenyewe kuhalishana, hali ngumu. Lakini kwa sasa tulivyofika kupata maji tunashukuru sana. Kitu cha kwanza serikali ufanyie mpango kama huo.
Maji tulikuwa tunatoka tunavyoamka asubuhi tunajimia mtoni huko bondeni. Tunavyoenda kule mtoni tunachota maji, tunajim, tunazikuta foleni za maji. Tunafika pale kila mtu mando yake amepanga, tunasubisha foleni, tunachota. Tukitoka hapo tunaenda shambani, aliyokosa maji mchana asubuhi anapata mchana, yukopo maji anaishi kisimani. Tumepata maji ya bombani. Tulivyopata maji ya RUWASA tunashukuru kikweli.
Adha ya maji ilikuwa ni kubwa sana, zaidi ya miaka 20 kwamba maji ni kisimani, kwamba watu asubuhi umewai wakachote maji, wakichelewa maji yameshaisha. Kwa muda mwingine inawezekana ikawa chakula shida, kuoga shida, ni kwa sababu ya maji hamna. Lakini kwa saa hizi tunashukuru kwamba mradi huu wa RUWASA umekamilisha mradi wa maji. Furaha ipo kwamba ugomvi hamna nyumbani, kwa nini maji ya kuoga hamna, chakula kimechelewa, hivyo vitu saa hizi havipo kwa sababu ya maji yapo ya kutosha.
Tulivyokuwa bado hatuna maji, chooni kulikuwa kuchafu, pia na mazingira yalikuwa naye si masafi, pia na maua kuto kustawi. Lakini kwa sasa tumepata maji, chooni kupo kusafi na pia maua yamestawi. Pia maji yanatusaidia katika ujenzi, tumejenga darasa letu pale, pia tumelima mboga mboga na vingine.
Kipindi maji hamna, tulikuwa na uchache sana wa maji. Wanafunzi tulikuwa tunaenda kuchota maji mtoni na tunachelewa masomo darasani. Na maji saizi yapo, tunashukuru wa idara ya maji wametuletea maji sasa. Saizi hatusumbuki kwenda kuchota maji mtoni, tunawahi darasani.
Kwa kweli kipindi maji yalipokuwa hamna, tulikuwa tunakatisha masomo hapa, tunapata chakula cha mchana hapa shuleni. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine tuna maji hakuna, kwa hiyo tunatoa wanafunzi madarasani wanaenda kuchota maji shuleni kwa ajili ya chakula. Lakini saa hizi naona maji hapo, tunaona mazingira yamekuwa mazuri kabisa. Tunawashukuru kwa kweli RUWASA, tunawashukuru sana.